Bila shaka umzima wa afya, mtazamaji wa Bongo5 TV. Karibu katika mahojiano maalum ambako tunajadili masuala mbalimbali yanayotokea katika jamii. Mimi ni Bakari Waziri na leo hii tutajadili kuhusiana na swala zima la katiba mpya, na hapa studio ninaye mgeni. Huyu ni Emmanuel Kiashama ambaye ni wakili wa kujitegemea, lakini pia vile vile ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Emmanuel, karibu sana katika studio zetu za Bongo5.
Nashukuru sana.
Emmanuel, karibu hapa, tutajadili masuala kadha wa kadha kuhusiana na swala zima la katiba mpya, lakini kwa kuanza tu ningependa kufahamu kama wataalam nyinyi mnadhani ni kwa kiwango gani wananchi ama jamii inauelewa kuhusiana na katiba hii iliyopo hivi sasa?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kimsingi ni kwamba jamii ya Kitanzania na hii ni ukweli ambao upingiki. Jamii ya Kitanzania uelewa wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni uko chini sana, naweza kusema. Kwa sababu kimsingi ukisimamisha kati ya wananchi 10, moja kati yake anaweza kukwambia kuhusu swala la katiba ni nini na haki zake za msingi ni zipi. Sasa unaweza kuona kwamba jamii haijapata elimu ya kutosha kuhusu katiba, na hii imechangiwa na mambo kadha wa kadha ambayo kwa kimsingi sio dhima kuu ya kuyaongelea, lakini pia nitoe juhudi zangu nitoe pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wadau mbalimbali ambao wametoa elimu ya kutosha kwa wananchi kuhusu swala la katiba. Lakini je, changamoto hizi zinaweza zikaondoka vipi? Changamoto ya kutokufahamu katiba kimsingi serikali kupitia wizara husika ya elimu ijielekeze katika mitaala ambayo itakuwa inafundishwa katika sekondari kuweza moja kwa moja kuingiza katika programu ya kuwafundisha wanafunzi wanapokuwa katika elimu ya chini mpaka elimu ya juu. Changamoto hii tunaweza tukaiondoa kwa kufanya hivyo.
Wakili Kiashama, swala la katiba mpya limependekezwa muda kidogo tangu nyakati ama enzi za tume ya Jaji Mkuu Nyalali, tume ambayo ilitupeleka katika mfumo wa vyama vingi. Kwa nini halikutekelezwa miaka yote, lakini mchakato wake umekuja kufanyika katika awamu ya nne chini ya kiongozi Rais Jakaya Mrisho Kikwete?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kimsingi tume ya jaji mstaafu marehemu Francis Nyalali iliundwa 1991. Kwa faida tu ya mtazamaji ananiangalia angependa kufahamu. Pia tume hii ilikuwa na dhima kuu au kazi kuu ya kukusanya maoni kwa wananchi kuhusu swala zima la mfumo wa vyama vingi. Sasa kimsingi 1991 katiba yetu haikuwa haijatambua mfumo wa vyama vingi, lakini baada ya kufanya kukusanya maoni kutoka kwa wananchi, asilimia 80 ya wananchi kwa wakati ule ilitaka mfumo wa chama kimoja kiendelee, lakini asilimia 20 ilitaka mfumo wa vyama vingi uanzishwe katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa unaweza kuona kwamba kimsingi ni kwamba mfumo wa vyama vingi ulikuwa introduced katika katiba yetu baada ya marekebisho 1992, ambapo wakati ule rais alikuwa ni Mheshimiwa Rais mstaafu Mwinyi. Exactly. Sasa kimsingi ni kwamba naweza kusema kwa nini tokea tume ya Jaji Francis Nyalali mpaka awamu ya 4 haikutokea mabadiliko ya katiba. Unaweza kuona kwamba naweza kusema yani in general unaweza kusema kwamba kadri ambavyo jamii inapitia katika mfumo wa maendeleo ndivyo uhitaji unatofautiana katika nyakati moja kwenda nyakati nyingine. Sasa unaweza kuona msukumo wa kipindi kile wa kupata katiba mpya unatofautiana na sasa, ambapo pia inashabiana na sera iliyokuwepo ya nchi wakati ule. Yeah, naweza kusema kwa kifupi.
Wakili Kiashama, sasa tujikite katika kiini cha mazungumzo yetu. Kikatiba na kisheria, wananchi wana haki ama wajibu wa kudai katiba mpya?
Kimsingi ndugu mtangazaji, napenda hii ikae sawa katika rekodi. Kimsingi kila mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au asasi mbalimbali au makampuni mbalimbali yana haki kwa mujibu wa sheria kudai au kutoa maoni yao ambayo nadhani yana matakwa binafsi, labda kwa binafsi au kwa nchi kwa ujumla. Na hii imetokana na katiba yetu kutambua ibara ya 18 ambayo inatoa uhuru wa maoni. Sasa unaweza kuona katika maoni, uhuru wa maoni ule ndio unaweza kuingiza swala lako la madai ya ambayo unaona wewe kwa namna moja au nyingine yana maslahi kwako au maslahi kwa taifa kwa ujumla. Lakini pia naomba niongezee hapo ni kwamba katika ibara ya 18 imeelezea uhuru wa maoni, lakini ibara ya 12 imeelezea kuthamini utu wa mtu mwingine. Sasa mtu anapotoa maoni yake lazima afahamu kwamba kuna ibara ya 12 imeelezea kuthamini utu wa mtu mwingine. Kwa hiyo unapotoa maoni yako ya kudai jambo fulani, moja kwa moja lazima ujue kwamba kuna utu wa utu mwingine lazima uheshimiwe. Sasa maoni yako yasidhalilishe utu wa mtu mwingine. Lakini pia kwa faida ya watazamaji waliopo nyumbani, natakiwa wafahamu kwamba penye haki kuna wajibu. Ukisoma ibara ya 26 imeelekeza kila Mtanzania au kila mtu anayepatikana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana wajibu wa kuheshimu sheria za nchi. Sasa naomba ni kwa kuwa umeniuliza swali hili, naomba nichomekee hapo kwamba kumekuwa na matamko mbalimbali ya wanasiasa, ya wanaharakati kadha wa kadha wakidai katiba mpya, lakini wameshindwa kutafsiri katiba yetu ambayo tunayo sasa 1977 na marekebisho yake, kwamba kuna ibara ya 18 na ibara ya 12 imeelekeza wazi uhuru wa maoni lazima uendane na uhuru wa kuheshimu utu wa mtu mwingine. Sasa na pia kuheshimu utu wa mtu mwingine, lazima pia watu wafahamu kwamba kuna sheria za nchi lazima ziheshimiwe. Sasa unapotoa matamko yako ya kudai katiba mpya au kudai madai yako mengine, ni vyema ukazingatia kwamba kuna utu wa mtu mwingine ambao ni haki katiba.
Wakili Kiashama, joto limekuwa kali kidogo kutoka kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa wamekuwa wakiendesha mikutano na wakitoa matamko kuhusiana na katiba mpya. Unadhani katiba mpya inahitajika kwa kiwango ambacho kinapaziwa sauti kwenye mitandao ya kijamii na vile vile kinazungumziwa na viongozi wa vyama vya siasa?
Nashukuru ndugu mtangazaji, swali lako ni la umuhimu sana na mimi nataka nilijibu kwa umuhimu uliopo. Naweza kusema kwamba kadri ya nchi inavyopiga hatua au mwanadamu anavyozidi kuishi duniani ndivyo ambavyo changamoto zinavyojitokeza, changamoto mpya. Nikisema hivyo nikiwa na maana kwamba uhitaji uliopo sasa unaotofautiana na uhitaji wa wakati uliopita. Sasa nikisema hivyo ni kwamba nataka mtazamaji afahamu, na nataka hii naongea kwa unyenyekevu mkubwa sana kwamba kimsingi maslahi ya wananchi lazima tuyajue kwa kipindi hiki ni yapi. Na nikisema hivi ni kwamba namaanisha kwamba nini ambacho wananchi kwa sasa wanakihitaji. Na hii haipingiki. Wananchi sasa kwa kutokana na mtikisiko wa kiuchumi ambao umesababishwa na COVID-19 au Corona, wananchi sasa hivi wanalia na swala la uchumi. Wananchi sasa hivi wanalia na ajira. Wananchi sasa hivi wanalia na mfumuko wa bei ambao umetokana na swala la mtikisiko wa kiuchumi. Sasa kimsingi haya ndiyo maslahi mapana ya wananchi kwa sasa. Na nikisema hivyo kwamba namaanisha kwamba ni kwa umuhimu sana kwamba swala la uchumi linabidi lipewe kipaumbele sana, kwa sababu mwananchi aliyopo kijijini au mwananchi wa hali ya chini, ukimwambia swala la katiba mpya huku hana hela mfukoni, ni swala ambalo anakuona kweli wewe umetanguliza maslahi binafsi mbele. Naweza kusema hivyo.
Wakili Kiashama, sasa kama swala ni hilo, lakini pia katika madai haya ya katiba mpya kumekuwa na masuala ambayo yamekuwa mstari wa mbele. Yaani katika madai ya katiba mpya, hawa wanaodai katiba mpya kuna mambo wanayaweka mbele. Kwa mfano, kuna swala zima la tume huru ya uchaguzi, lakini pia kuna swala la rais amerundikiwa madaraka makubwa ya kiutendaji. Nafikiri kama hatuna uwezo wa kupata hii katiba mpya, je, kuna uwezo ama kuna nafasi ya kurekebisha hivi ambavyo vinalalamikiwa tukiwa tunasubiri mambo yakae sawa tuweze kupata katiba yote kwa ujumla?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kimsingi yani kwa kuwa ni uhuru wa maoni, hatufai tuupuuze. Sasa tukiangalia madai ambayo yanaletwa na watu kadha wa kadha au wanaharakati, naweza kusema Ni madai ya msingi kwa kuwa sisi ni Watanzania na desturi yetu sisi ni kutokupuuza jambo lolote. Sasa kimsingi nikiwa nasema hivyo, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya 1977 imejielekeza wazi chini ya ibara ya 98 kwamba imeipa mamlaka bunge kutunga sheria ambazo zinaweza zikafanya mabadiliko katika katiba yetu ambayo tulionayo. Sasa unaweza kuona kimsingi ni kwamba mchakato huu hauhitaji gharama kubwa, lakini inahitaji muda. Sasa tukitafsiri, narudi tena pale kwenye swali lako la msingi ulioniuliza. Tukitafsiri sasa, je, ni maslahi mapana ya wananchi? Ni maslahi mapana ya wananchi kwa swala la katiba mpya? Ni maslahi mapana ya wananchi swala la madai ambayo yanadaiwa na watu kadha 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 kadha? Sasa kimsingi ni kwamba swala la mchakato wa kubadilisha katiba mpya au swala la maboresho, kwa kuwa sasa hivi tumeona kwamba kuna katiba mpya kuna vizingiti vya kiuchumi ambavyo tulionalo sasa hivi. Tujikite hasa katika kuangalia jinsi gani tunaweza tukafanya marekebisho hayo, lakini moja kwa moja lazima tuangalie na muda tulionao na resources ambazo tunazo pia.
Maneno yanayosemwa ni mengi kwamba wanataka katiba ambayo inatokana na maoni ya wananchi. Hii katiba tulionayo hivi sasa ni maoni ya nani? Hii katiba tulionayo hivi sasa,
Ndugu mtangazaji, katika uhuru wa maoni huwezi kumzuia mtu kuongea jambo lolote, lakini lazima atafsiri maslahi mapana ya katiba na sheria zetu za nchi tulizo nazo. Unaposema katiba ni sheria mama, ni sheria ambayo inaongoza na inaongoza serikali, inaongoza wananchi, inaongoza uhusiano kati ya wananchi, mwananchi mmoja kwenda mwananchi mwingine. Sasa unaweza kuona kwamba mchakato mzima wa kupata katiba yetu, watu walikaa chini na kuchukua na kuchakata maoni ya wananchi, ndio ambao sasa hivi tunaita katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kimsingi ni kwamba mtu ambaye analeta hoja hizo lazima tumuulize kiundani hizo hoja amezitoa wapi, lakini kwa sababu mchakato na historia ni mwalimu tosha.
ikitokea rais leo hii amekubali kuendelea na mchakato wa katiba mpya, wakili Kiashama, tunaanzia wapi? Pale pale ilipoishia tume ya Jaji Warioba ama tunaanza moja? Maanake mchakato hapa katikati ulikwama, haukufika mwisho bila shaka. Tunaanzia wapi? Tunaanza moja kabisa kutoka kule katika mabunge walipokuwa wanakutana, bunge la katiba, ama tunaendelea na ile ile rasimu ya Jaji Warioba?
Kimsingi ni kwamba naweza kusema kwamba tume ya Jaji Warioba ilifanya kazi kubwa sana, hii haipingiki. Na kwa kuwa jamii yetu ni jamii ambayo haisimami, ni jamii ambayo inaendelea kukua na inaendelea kupiga hatua. Uhitaji wa mambo kadha wa kadha miongoni mwa jamii yetu unaendana na muda uliopo. Sasa kimsingi ni kwamba busara za Mheshimiwa Rais zitaongoza, kwa sababu ofisi ya Rais ni taasisi kubwa, ni taasisi ambayo ina wazoefu wabobevu wa kutosha na wanaweza wakatathmini muda uliopo, naweza kusema hivyo.
Wakili Kiashama, katiba mpya ina nafasi ya kumaliza changamoto kadha wa kadha ambazo zinaonekana kuwekwa bayana na hasa viongozi wa vyama vya siasa.
Kama nilivyosema hapo awali, ndugu mtangazaji, ni kwamba katiba sio katiba mpya tu, katiba yoyote sio mwarobaini wa mahitaji ya wananchi. Sasa nikiwa nimesema hivi kwamba kimsingi ni kwamba watu wafahamu kwamba hata kama ukiwa na katiba ya aina gani ambayo unadhani wewe kwako ni katiba ambayo ni kizingiti, sio mwarobaini wa matatizo yaliyopo katika jamii. Kadri ambavyo jamii inazidi kukua ndivyo ambavyo uhitaji na mwingiliano wa watu kadha wa kadha hutokea. Sasa swala la kuwa mwarobaini sio kweli. Katiba mpya au katiba haiwezi kuwa mwarobaini wa matatizo tulionayo.
Na mtazamaji wa Bongo5, kama ndio kwanza unajiunga nasi, niko hapa na wakili wa kujitegemea Emmanuel Kiashama, tukijadiliana kuhusiana na swala la katiba mpya. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, tunaelekea kidogo ukingoni, lakini bado hujachelewa. Wakili Kiashama, rais amesema apewe muda. Unafikiri hili swala linaweza kuvumilika na hao wanaohitaji katiba mpya kwa sasa?
Kimsingi ni kwamba lazima tutambue wakati uliopo. Rais ameipokea hii nchi wakati ikiwa na hali ambayo sio nzuri kiuchumi. Sasa mpaka sasa hivi tukitathmini, rais amekaa madarakani kwa siku ambazo hazizidi 130.
Mpaka sasa hivi tukitathmini, kufanya haraka haraka tathmini. Sasa kimsingi ni kwamba Mheshimiwa Rais amejipambanua ni mtu wa aina gani, ana uongozi wa aina gani, ni uongozi wenye utu, uongozi wenye hekima, wenye uongozi wa kujali watu, ni uongozi ambao unapenda kuleta Watanzania pamoja. Sasa kimsingi ni kwamba mtu wote muungwana akikwambia naomba unipe muda, lazima ujiulize huu muda ni wa nini?
Malalamiko yanaonekana kwamba tukupe muda, watu wanataka kujua muda kwa kipindi gani. Unajua ngoja ngoja pia yaumiza matumbo
Ya kimsingi ni kwamba rais aliomba apewe muda asimamishe uchumi, kwa sababu wakati anapokea serikali kutoka kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli marehemu, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Kimsingi ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa, sasa nataka nikupe kwa upande wa kitaaluma zaidi sasa kwa faida ya watazamaji.
ya watazamaji wetu.
Kimsingi ni kwamba swala la katiba linahitaji vitu viwili vikuu. Cha kwanza tutaangalia swala la kuhusu swala la kiuchumi, la pili ni swala la utaratibu, nikiwa namaanisha kwamba na kanuni, sheria mbalimbali. Sasa tukianza swala la kiuchumi, tumeona bajeti ni sio muda mrefu imepitishwa, lakini ndani ya bajeti ile hakuna katiba mpya. Hiyo ni kweli ambayo pingiki. Sasa kimsingi ni kwamba kumekuwa baada ya bajeti kupitishwa, kumekuwa na maneno kadha wa kadha kutoka kwa viongozi wa wapinzani wakilalamikia gharama za bidhaa mbalimbali kupanda au gharama za au mfumuko wa bei ambao umetokana na bajeti kupitishwa. Sasa kimsingi ni kwamba Mheshimiwa Rais alitoa justification nzuri sana. Alisema ameongeza shilingi 100 kwa kila lita ya mafuta.
Ya mafuta ndio.
Kimsingi ili tupate pesa ambayo itaenda kusaidia kujenga barabara vijijini na mijini. Sasa unaweza kuona kwamba hata kodi ambayo imeongezwa katika swala la mafuta ni kodi ambayo ya kujenga uchumi wetu. Sasa kama tunaongeza shilingi 100 kwenye lita moja ya mafuta, watu wanapiga kelele. Sasa pesa ya kuanza mchakato mpya wa katiba mpya itatoka wapi? Ndio yale yale nakurudisha kwamba rais amesema nipeni muda niimarishe uchumi. Sasa kimsingi tukiangalia swala lingine la sheria na taratibu, unaweza kuona kwamba sheria zetu zimejikita wazi, zimejieleza wazi bila kupingika kwamba ili mchakato wa katiba mpya upitishwe bungeni lazima kuwe na bunge la katiba na theluthi mbili ya wajumbe wawe wameridhia mabadiliko ya katiba hayo. Sasa kimsingi ukiangalia hata kama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atateua wajumbe kutoka upinzani, hawataweza kufikia theluthi mbili ya wabunge waliopo wa CCM bungeni. Sasa unaweza kuona kwamba kimsingi ni kwamba wabunge wa Chama cha Mapinduzi wakati wanaomba ridhaa kutoka kwa wananchi walitumia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukisoma kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka ukurasa wa mwisho, hakuna sehemu ambapo ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema swala lazima la katiba mpya, na wananchi wameridhia, wamewachagua kwa asilimia kubwa. Sasa unaweza kuona kwamba kuna utata ambao inahitaji busara kubwa. Sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaposema naombeni nipe muda, nimekuchambulia kidogo kwanza, unaweza kuona kwamba ni mantiki gani ambayo ipo ndani ya swala nipe muda. Lakini naweza kusema tu kwamba natoa nasaha yangu kwa wanasiasa, asasi mbalimbali za kiserikali kutumia lugha zinazofaa, kuacha lugha za kebeli, kuacha lugha za ambazo hazifai, ambazo kimsingi zinaweza zikamvunja Mheshimiwa Rais moyo wa kutaka kufanya kikao cha na vyama vya upinzani. Sasa unaweza kuona kwamba mtu mwenye busara akikwambia nipe muda, ni vyema ukafanya hivyo.
Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, haya majadiliano yangu mimi na wakili wa kujitegemea Emmanuel Kiashama. Tunajadili swala zima la katiba mpya. Emmanuel Kiashama, nikupe sasa wasaa wa kuzungumza ama kutoa rai kwa jamii kuhusiana na dhana nzima hii ya katiba mpya, japo kwa uchache kabla hatujamaliza mazungumzo yetu kwa siku ya leo.
Kwa kuwa umeniambia kwa uchache na nitazungumza kwa uchache. Kimsingi swala la katiba mpya linahitaji majadiliano na maridhiano ya kitaifa, sio swala la mtu mmoja binafsi au likafanya kitu inaitwa ubinafsishaji, kwamba chama kimoja cha siasa ndio kimeshikilia ajenda ya katiba mpya. Kimsingi ni kwamba unapobinafsisha hoja ya msingi ya katiba mpya, Hauwatendei wananchi haki, kwa kuwa swala la katiba mpya lina driving forces naweza kusema tatu. Ya kwanza ni watu wenye maslahi binafsi. Ya pili ni vikundi vya watu vyenye maslahi binafsi ambavyo vinaongozwa na watu wenye maslahi binafsi. Alafu kundi la tatu ambalo linasaulika na ni la muhimu ni wananchi, maslahi ya wananchi. Sasa kimsingi ni kwamba lazima tukumbuke wanasiasa, asasi mbalimbali za kiserikali na asasi za watu binafsi wafahamu kwamba swala la katiba mpya lazima lilenge maslahi mapana ya wananchi. Sasa kimsingi ukitafanya tafsiri ya haraka haraka, maslahi mapana ya wananchi kwa muda huu ni yapi? Naweza hii swali hili nawaachia watazamaji waangalie. Wajibu.
Shukran sana Wakili Emmanuel Kiashama. Na mtazamaji wa Bongo 5, mpaka kufikia hapo hatuna tena la ziada katika majadiliano haya. Ni kuombe tu ujiunge nasi wakati mwingine. Sina la ziada. Mimi ni Bakari Waziri na shukrani kwa mpiga picha wangu Brian Hillary. Hii ni Bongo 5, usikose kusubscribe katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinazotokea hapa. Siku njema na kwaheri kwa sasa.